Sawa. Hapa hakuna ex, first of all. Kitu naweza kuambia, tumekuwa na vitu mob. Sijaongea sana. But najua kuna vitu story mbili tatu zitakuwa zinachenjiwa in any way. I repeat, you are one of the special people in my life. Naweza sema you are my number one in my life. We have two beautiful kids together. Hakuna siku nitawahi kukosea heshima. Hakuna siku. Na kama nimekosa, kama sijui, naomba unisamehe.
Najua itabidi tutafute yule mtu mwenye alileta hii mambo ya kupiga magoti. Yule mtu wa kwanza. Unajua kwa kila kitu kuna yule mwenye aliinvent. So tutataka kujua mwenye aliinvent kupiga goti mbele ya mdemu. Na mimi wanaona ukipiga magoti mbele ya mdemu ndio mdemu ana lose respect. Sema ule kweli, because si ile siku ya kwanza ukiapproach udem huku mwendea na magoti. Sema azi tuseme ule kweli, huku mwendea ukipiga magoti. Hiyo ndio ulikuwa confident vibaya na yakaingia box hiyo confidence na maybe vitu ulimuonyesha. But with time ikafika point mpaka ukaanza kumpigia magoti. That's how we lose. Mimi naonaga hivyo bro. Ikifika point mjamaa anapiga goti, hapo ame lose. Unless sasa ulianza na magoti. Unajua? But Arrow Bwoy na Nadia Mukami hao ni watu ni kiki bado. Sijui kama ni really kitu kama ni sijui, because huwezi jua, maybe ilipost ya kitambo, but naona ni recent from some gossip channel somewhere. But mimi nilikuwa najua hao wawili hawezi move on. Nadia Mukami alikuwa kwa fight huko akisema mtu wake ata win na alikuwa sha divorce already. Then akakuwa interviewed na mamedia fulani huko akasema haizi pata mdem, akaambia bro, Nadia Mukami anasema haizi, anajua Arrow Bwoy haizi pata mdem fiti kama yeye. Hapo ndio nilijua haizi move on. Alafu Arrow Bwoy akaenda kwa podcast fulani huko anasema vile alikuwa Nadia alikuwa side chick wake. So hata maybe ile ngoma alitoa sio ya side chick, alikuwa anamuongelea yeye. Bro, it's a lot bro. Bro, hao watu wawili kumove on ni trick. Ni trick. So lazima tu angeishia hapo. Lakini kupiga goti mtu wangu, si angeeleza tu fiti. Na mbona mweke kila kitu kwa public? Ngoja ndo kitu mimi sielewi. That's why mimi naona hizi zote ni kiki. Ni kiki because ingekuwa if you really really want that relationship back, mtu wangu, ungeenda utafute juu chini huo wewe na yeye ama wewe na watu close wenu, unaelewa? Si kuja kwa public huko kutafuta attention. So hata unaona sasa umecreate vitu zingine, watu wanawaambia sijui muombe mu naitwaje, apologize na Range Rover. Mtu bro, hii video ni vile nime cut short, lakini ilikuwa ndefu sana. Wengine walikuwa wanasema apologize na ndege mtu wangu. Ikabidi Arrow Bwoy ame stand up amesema hiyo ni mambo yetu mimi na yeye. Sasa ikiwa ni mambo yetu mimi na yeye, si ungeenda fanya private? Mbona lazima ukuje huku? Unajua? Lakini majaribu kuleta relevance yenu na vitu za ufala kama hizi. Tuambie ukweli, mnataka kuleta relevance yenu na vitu kama hizi. But ni fiti pia. Ni fiti ku apologize kama umekosea, na ni fiti pia ni fiti pia kuwa in a relationship bro, ni fiti, najua. Lakini si fiti ku expose kila kitu yenu kwa mtandao. Tunajua nyinyi ni macelebs ndio, lakini vitu zingine mngekuwa mnacheza chini. Kuna vitu zingine for example, mtu kama Nyashinski tuliona mtu wake na hatujaimuona tena. Mtu wake alitokea kwa ile cover fulani, hatujaimuona tena. Kuna macelebs wengi sana wana date pamoja, lakini issue zao hutazipata huko kwa mtandao hivi ovyo ovyo. Lakini hawa lazima walete kila kitu yao. Wakitaka kuachana lazima watuambie, wakirudiana lazima watuambie. Hawa na wengine wengi, lakini najua wote is part of the game. Unajua tukiwatch vitu kama hizi, mwisho tunaenda kwa channel zao, tunawatch ngoma zao, so tunawapatia ile relevance bado, lakini mwisho wa siku ni Yote tisa kumi yataisha. Yote yataisha. Lakini mimi nataka kujua nani alianzisha hii mambo ya kupiga goti, because hapa ndio wanaume si tuna lose, bro. That's where I think the ball inatoka nje ya uwanja, na tukijaribu kuitafuta tuilete kama throw in. Unajua mpira ikitoka nje ya uwanja, maplayer wanachukua wanairudisha kama throw in. The moment tumepiga goti, mpira huo umetoka nje ya uwanja. Tukisimama huo mpira tukitafuta hakuna throw in tena. Sijui kama mnanielewa. Mpira umeenda, bro, because si venye ulianza. Ina matter sana. Venye unaanza wewe ina matter. Ukianza na do lazima u maintain hivyo. Ukianza bila do, at some point lazima unajua usikae sana bila hiyo do. You know what I'm saying? So kama ulianza kupiga magoti itabidi ume maintain hivyo or you advance some way. But kama ulianza fiti, confident vizuri, then unaishia kupiga magoti, that's when now we lose it. Hivyo ndo mimi nafikiria. I might be wrong though. I might be wrong.